Na alivyo nitokea jamani mimi.
Afu wewe siku nyingi unaniuzi sema sitaki kukwambia Monica.
Na sijajua hii mimba ni ya nani.
Bagosha.
Nilikuwa nakuheshimu. Unamwambia mwanamke atoe mimba.
Tangu kijijini cha kwambia na kulaga mlenda afu kuja kunisha machakula ya mamjini.
Mwanamke akiamua kukuzalia mpe thamani.
Pochi kabisa nishindwa kuwa na hela hata 2000.
Wewe, nimekwambia hivi.
Sitaki nione unaleta mazoea kwangu.
Usifanye hivyo.
Ya moyoni mengi nashuhudia, mapicha picha mengi nayaona, moyo.
Huu ni usiku. Usiku na mambo mengi. Afu ni mtoto wa kike. Hivi unakotoka huko kwenu mpaka kuja kufika hapa, ni mangapi ambayo umeyapitia?
Hamisi, usijali. Na haya yote ni kwa sababu yako. Ni kwa sababu nakupenda. Yaani kutoka kule nyumbani kote usiku huu sio mchezo eti. Yaani sio kwamba nimerejea kitu tu cha kawaida. Ni kwa sababu nakupenda Hamisi. Unajua kama nakupenda? Hamisi, hebu niangalie. Nakupenda sana.
Oh, sister. How are you? Are you okay, sister?
Yes, I'm okay.
Thanks. Thanks, my sister.
Wewe, labda nikuulize kitu kimoja tu, tusiende mbali sana. Wewe ufahamu kwamba mimi ninaye mtu.
Kuhusu hilo sijali, nafahamu. Unajua ambaye unasema kwamba unampenda na ndio uko naye na usababisha ukapata ile shida. Hivi unafurahi kuona mtu ambaye anakusababishia matatizo, anakupa stress juu unampenda? Eh? Kwa nini usigeuze mwelekeo? Kwa sababu nipo tayari mtu ambaye nakupenda.
Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe unayemsemea wewe, moyoni mwangu ndo anaishi.
Unajua unaweza kufa hivi hivi. Unang'ang'ania kwa kitu ambacho sio nafasi yako. Nikwambia Hamisi, jali pia hisia zangu. Siwezi kuja kukupenda kukupotezea wakati.
Wewe naomba unisaidie maji ya kunywa dada.
Mimi nakupenda.
Nisikilize.
Sikia, naomba niangalie. Mimi nakupenda. Lili, nakupenda. Ningekuwa naongea kitu cha uongo like nisingekuja hata huu usiku kwa ajili ya kukujali, kwa ajili ya kukuangalia hali yako. Hamisi, hebu nielewe babangu. Hebu niambie neno moja.
Emu, cha kukuambia ni kimoja tu. Asante kwa msaada ambao ulinifanyia. Nakushukuru kwa sababu nahisi wewe Mwenyezi Mungu alikutumia ili kuniokoa mimi. Lakini nikiongea leo kweli, nahisi kabisa no.
Lakini pia atanitumia kukuokoa kwenye mahusiano ambayo yanakusumbua alafu ukae vizuri.
Oh my God. Kwa nataka kuniambia kwamba wewe ndio malaika ambao umetumwa kwamba mkomboe Hamisi kwenye hili dimbwi la mahaba.
Kweli kabisa. No, licha ya malaika, mimi ndo mwenye upendo wa dhati kwako. Amini usiamini, ni haki yako.
Unajua Jacqueline ni kiasi gani nampenda?
Yes, najua ni haki yako.
Unajua? Unajua ni kiasi gani moyoni mwangu anaishi?
Nikwambie kitu.
Nakusikiliza.
Macho ya mtu husoma zaidi. Kamwangalie huyo mpenzi wako unaosema anakupenda, uone kama anakupenda. Unajua mtu kama anakupenda lazima atajali uko wapi, umekula nini, umekaaje leo, umeenda wapi, umefanya nini. Lakini wewe unajali? Sasa hivi anajali unafanya, yani toka siku umeumwa ukadondoka chini, anajali basi? Yuko wapi sasa ambaye unasema anakupenda? Eh? Upendo sio mdomoni eti. Upendo ni vitendo. Tena vitendo hasa.
Thanks.
Kaka. We kaka. Alafu mama Jacqueline alikuja hapa. Alikuwa anakutafuta.
Hebu naomba ishia maana nimechoka sana.
Oh bro.
Ya, kwa sasa hivi yani sitaki kusikia kitu chochote kile. Tamani kulala.
Vipi kuhusu chakula sasa?
Nimechoka sana. Maji yanatosha.
Wewe.
Yeah.
Tabia ya kutokula uiache. Nimo ndani. Ukihitaji chakula ni
Penda sana dadangu. Mambo mengi sana.
Unajua Agnes, nahurumia hisia zako, nahurumia moyo wako, ila kwa sababu wewe ndo unaamua kujilipua, it is okay.
Basi kama unanihurumia. Mr. Asante. Yaani nimesikia amani ya moyo, nimesikia furaha, yani hata sijui nielezaje. Lakini nimeanza kupata matumaini.
Hemu nyumbani basi.
Kunidhihirisha kwamba umekubali. Please. Kumbatia tu.
Safari ya mapenzi nianzisha mimi nawe, sikujali walipotaka
Thank you. Nashukuru.
Sijali.
Siku mwema.
Nakupenda.
Bye.
No, usubiri kwa escort basi. Ile njia pale kwa kina Rashidi utapita peke yako pale.
Hata mimi ndo nawaza.
Next time sirudi kuja usiku. Mwanamke una mambo mengi wewe.
Unaishi baby, ndefu, wewe usikate tamaa, jipe moyo usije kwama, hiyo yote ni milima. Usikatishwe wala usiumbishwe, jua kesho utashinda katika kila jambo.
Mimi sikushauri kabisa kukataa ujauzito wa kwako wewe na Neema.
Yani hata mimi hapa kichwa kilikuwa kimejaa mambo mengi, yani kwa naliwaza hilo swala yani. Yani hata hapa sijielewi yani.
Ushauri wangu mimi kwako wewe ni vyema ukubali ujauzito na kulea mtoto, maana mjomba wake na Neema kwenye hichi kijiji ni mwenyekiti alafu ni mkorofi sana.
Hilo nalijua.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwako, yani kama rafiki yangu, kubali ile mimba, maana kwenye dunia sasa hivi kulea mtoto na penyewe ni jambo zuri sana.
Bana, asante kwa ushauri wako bana. Nitalifuatilia hilo swala.
Unajua bwana, kwa sasa hivi ulikuwa unaelekea wapi?
Sasa hivi nilikuwa naelekea dukani kwangu.
Ah, ulikuwa unaelekea dukani? Sasa mimi nilikuwa nataka nifike center hapo, sio bado tukaongozana.
Basi poa.
Sasa kama nilivyokuambia bwana.
Unawezaje kufika hapa? Yogopa.
Siwezi. No, unahofia nini kwanza?
Macho ya watu, unajua watu wanapopenda kuongea ongea.
Watu. Hivi ngoja nikuulize. Wewe mpaka umri huo umesema mara ngapi?
Mara nyingi.
Sasa afu mimi nihofie mbele ya mtu ambaye nampenda. Vipi kwanza ubla zako upo?
Hapana, ametoka kidogo. Hayupo.
Sawa.
Wewe nao.
No, siwezi kumwogopa bwana. Ila sema tu kwa ajili ya usalama wako, unajua. Sitaki akugombeze. Ndio sipendi.
Osha ing'ae. Osha ing'ae.
Haijang'ai. Awe mimi gwiji, unajua hivi vyote nikaosha.
Basi ushauri.
Ah, nani kaosha hivi vyote?
Ni wewe lakini.
Angalia kiko wapi kichafu.
Hii hapa.
Kwa bana, na unapenda kunisema.
Ehe, za nyumbani bwana.
Na ziko poa. Sema leo najiandaa kwa ugomvi tu.
Kwa nini?
Maana mzee Peter nimemkwepa. Kiko kimeniganda hivi. Twende kibandani, twende kibandani kama mdogo.
Kwa ukamkatalia mzee.
Tangulia. Yaani ndio ngumi.
Oh, kwa unanipenda kiasi hicho?
Ndio unajua leo.
Usitaki kuniambia kwamba bado yani umkumbuki yule mwingine.
Yule alienda.
Unaweza ukachange mada.
Okay, I'm sorry.
Ngoja. Kulikuwa na ulazima gani wa kuongea?
Nilikuwa najaribu ku Okay, tuendelee.
Sijapenda.
Basi, samahani sasa.
Sijirudi. Okay. Unavipakia wapi nikusaidie?
Usijali, acha nikuletee.
Okay.
Tuje tuongee vizuri, sio? Asante kwa kunisaidia.
Why sasa? Sijali bwana. Au unayamwaga wapi?
Wacha tu nakuja tu saa hii.
Kila kitu ufanye mwenyewe? Ano, nielekeze bwana. Namwagia wapi hapa?
Haya.
Au kwenye ile ua.
Nakusaidia. Wewe si ni mgeni wangu, tulia.
Kwenye ile ua pale. Nakushauri tu lakini au
Haya, ngoja nikamwone. Lakini nilikumisi, asante kwa kuja.
ingiza vyombo sasa.
Teka tu.
Ungevitoa kwa hapo sasa angalau.
Ndio.
Angalau. Weka hata kwa kule.
Kaya kuna kuja.
Asitoki mimi.
Kaa baby. Vile nimefurahi kukuona leo. Unipe story mingi.
Siwezi kwezi.
Kwenye mboni zangu sikuoni, sikuoni, oni, nimebaki lonely.
Alo, shikamoo shangazi. Za huko. Yaani nikwambie shangazi, mi nimetimuliwa na mjomba. Mjomba kanitimua kwa sababu nina mimba. Amna shangazi, mi sikufanya makusudi, sema tu imetokea bahati mbaya tu. Ndio hivyo shangazi. Naomba basi shangazi uendelee kuniombea msamaha kwa mjomba. Amenitimua kabisa, hataki hata kuniona. Sasa hivi nipo kwa rafiki yangu ndo kanipokea, amenikataa kabisa, amenitimua kabisa, hataki hata kuniona. Yaani nikienda kwake kabisa ananiambia hivi ataniua kabisa.
Eh?
Elzedaki.
Niambie kaka.
Sasa inakuwaje?
Ah, safi safi.
Sasa nimeona kwamba nimewahi sawa.
Ehe.
Naomba unipe na information nzima.
Ah, ile issue yetu. Si hata hapa hapa tunaweza kumaliza tu.
Hapa hapa. Hapa bado tunakaa hapa hapa.
Sasa hebu tukae tumalize issue yetu sasa, nikupe information nzima kuhusiana na ile deal letu.
Mm.
Sasa mimi naongea na bosi kuhusiana na hiyo issue yetu.
Mm. Mhm.
Bosi nikampangilia, tukaongea naye.
Umemwambia kabisa wazi?
Nimemwambia kila kitu bana, kuna kijana ambaye anaweza kusimamia hiyo issue. Yule bosi wangu. Ah, ana mbambamba. Sasa sikia.
Naam, naam.
Mimi document kila kitu nishamaliza.
Ushamaliza kila kitu kabisa.
Ehe. Na kaniambia anataka kijana ambaye ni shupavu.
Naam.
Kijana ambaye yani yeye anataka ajitume katika kazi.
Na hujakosea.
Hapo
Sawa.
Ah, niambie.
Vipi? Safi.
Safi safi mwanangu, kwema?
Bwana
Fresh kabisa.
Vipi sasa?
Shwari kabisa.
Mbona nimepita hapo duka hujafungua, shida nini?
Ndio naelekea sasa hivi.
Ah.
Unajua tena wakati mambo ya kuishi single haya.
Basi poa bana, sisi tuko na ndugu yangu hapa.
Nilikuwa na deki ndani bana. Fresh bana.
Tupo na poa poa.
Tuko pamoja sasa.
Haya, poa poa bwana.
Haya.
Poa poa.
Haya.
Ngoja mimi nimwage sasa.
Poa, tutaonana sasa jioni huko.
Ah. Fresh man.
Umemwona huyu jamaa?
Mm.
Mpaka sasa hivi duka hajafungua.
Mm.
Ana bonge la msala.
Ana msala gani tena jamaa?
Huo msala sio wa kitoto, yani ingekuwa ni mimi.
Mm.
Ah, ningeshajichimbia Marekani kitambo ndugu yangu.
Basi ndo niambia msala gani? Ana msala gani?
Sasa unasikia? Mimi
No. Safari ya mapenzi nianzisha mimi nawe, sikujali walipotaka kunipiga mawe.